Sheikh Magonwa, kuna masala tumeyazungumzia, lakini kuyakariri yanaweza kuwa ni mafunzo kwa watu mfano wetu sisi. Wewe katika nafsi yako
Naam,
waonaje kuna wanaume ambao hutengana na wanawake kama tulivyosema, suluhu zimefanyika lakini hazikufaulu, lakini mke akaamua kujipeleka kwao, amekaa mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu, miezi 6, mwaka mmoja, miwili, mitatu, imeenda shekhe mpaka miaka 10 wengine, lakini mwanamke ataka kuolewa na mume mwingine atapatapa.
kweli.
Yule mume wa kwanza asema mimi najua kuoa, sijui kuacha, bimaana sikupi talaka, fanya unavyoacha wewe. Kwanza nikikupa talaka, arshi ya Mwenyezi Mungu itatetemeka. Mwenyezi Mungu hapendi jambo la talaka. Miaka 10 shekhe,
Yani hapo arshi pia yani amebomoa yani.
arshi ameibomoa na nyundo na mitarimu.
Amevunja. Amevunja yeye yani.
Asema mimi sikupi talaka.
Allahu Akbar. Miaka 10.
Kiwewe shekhe, miaka 10 wewe mmerijali na wengine ambao kwamba watakomenti hapo, ufanyeje?
Na nitakuongezea kabla sijatoa jawabu.
Naam.
Anasema vipi? Mwisho anasema kama ataka talaka, yani regeshe pesa zangu.
Aniregeshe pesa zangu. Sasa pesa zako zipi watakuregeshwa? Kuna pesa za mali za wazazi upewa, kuna mahari.
Anakwambia mahari niregeshewe, alafu na zile zawadi za wazazi pia mimi niregeshewe.
Wazazi wewe uliwapa wazazi, hukumpa mke. Hukumpa mke. Mahari ilikuwa pesa ngapi? 20,000. Ulitoa ngapi mahari? Akwambia nilitoa 10,000.
Naam.
Kwa hivyo nataka niregeshe pesa zangu.
Naam. Na naam.
Yani anaichukulia ni khulu.
Na ambapo pia sio.
Sio khulu.
Ana miaka 10 yule mwanamke kwa sababu kule kwa nyumbani.
Sio khulu.
Sasa shekhe, jawabu ni kwamba mke kama mume humtaki kwa sababu hii shekhe. Yaani miaka 10 kule, mitano, minane, hata miezi shekhe. Lakini umshughulikii. Umshughulikii kabisa.
Ulali naye, umpi chakula.
Ulali naye, Umpi chakula, umvishi.
Pia na watoto Pia yeye ndiye anashughulika
moja kwa moja. Lakini sasa wewe ukiulizwa sema mimi ni wife wangu huyo mimi. Tena ukisikia yuolewa ama kuna mtu anataka kumoa, vita na huyo mtu. Lakini una miezi, una miaka hushughuliki. Shekhe, mke kama umtaki mpatie talaka tuishi
mara moja.
Moja kwa moja. Ili umpatie uhuru, kama ni kutafuta bwana mwingine atafute. Kama mwenyewe kwenda kutafuta maisha akatafute, lakini kuliko umezuia talaka na ukiulizwa unasema wewe unampanisha, unamwadhibu. Wajua ni lugha chafu shekhe hiyo.
Kweli.
Na wewe huna imani. Kwa sababu huyu wewe kama unamtaka fuatilia, umrudie.
mrudie,
Na kama umtaki vile vile.
kama ulivyomtongoza mwanzo
Hakuna mtu atakukataza Umrudie kwa sababu pale pia hakuna ndoa ya mpya, kwa sababu yule mlitengana tu.
kabisa.
Kwa hivyo sasa hapa wewe kama umtaki wewe achana naye kama tulivyosema, Usimtese moja kwa moja.
Achana naye, mpe talaka. Awe huru tu
Kwa hivyo hilo jawabu shekhe ni fupi
fupi tu.
Naona ujumbe ushafika kama watu wa sheria, kumpatie talaka mwenyewe afanye shughuli zake shekhe.
talaka. Mpe talaka ende zake.